Unaambiwa baada ya harakati za kuliondoa lori kutoka katika mto Wami ambapo lilikaa kwa muda mrefu, baada ya kutolewa limekutwa hamna injini, hakuna cha side-mirror, hakuna cha kioo, hamna kiti cha dereva, hamna usukani, hamna tanki la mafuta, hamna bomba la moshi. Walichobakiza tu ni matairi na zile nyaya nyaya, sijui spare gani nyingine za muhimu kwenye gari. Kila kitu kimekutwa kimesha ondoka, yani hakukuwa na kitu chochote kilichobakia zaidi ya frame ile ya lori kuanzia mbele kuja mpaka nyuma, hadi plate number huwezi kuamini, hadi plate number hakuna. Kilichouma zaidi ni engine kuwa imeondoka, kwa sababu angalau angeweza hata kuuza ile engine au angeweza kuitumia sehemu nyingine, basi mambo yangekuwa sawa sawa, angalau angeweza kupata hata hela baadhi ya kumsaidia. Lakini kilichokutwa ndo hicho, gari limeachwa scraper, frame pamoja na matairi yake, yani hadi bodi nyanga nyanga walikuwa wanabonda wanavunja vunja, haribu kabisa. Kwa hiyo msiba wa wengine kwa wengine imekuwa harusi. Ni jambo ambalo linaumiza, ni jambo ambalo linasikitisha, na hii ni kwa sababu ya kuwa toka lori limezama, yani imepita kama wiki mbili tatu, wiki kama tatu hivi zimepita bila lori hilo kutembelewa au kuwekewa walinzi kwamba waangalie ile eneo ambalo lilizama, wakae walinzi labda kuzuia watu ambao wazamiaji wasiingie. Lakini kwa shushushu za watu mbalimbali walisema kuwa kuna watu walikuwa wakizamia usiku na kwenda kufanya harakati hizo za wizi. Ndio maana limekutwa katika hali hiyo ambayo imesababisha kumuongezea stress mama wa watu, ambapo hata yeye mwenyewe alisema kuwa lori hilo ndio ilikuwa mara ya kwanza kuingia barabarani toka amelinunua, na ndio ilikuwa safari yake ya kwanza. Kwa hiyo safari ya kwanza imeenda kombo, gari nalo ambao ni gari la kwanza kwake ambao ni jipya pia limeenda kombo, na bado hadi vifaa vyake vimeibiwa ndani. Kwa hiyo imetia stress nyingi zaidi. Binadamu ndivyo walivyo. Unapopata msiba, wengine wanachukulia kama sehemu ya harusi na sehemu ya kuburudika na kufurahia maisha. Kwa hiyo wameenda kuuza vile vifaa, pengine watapiga pesa, lakini hayo sio maisha. Na mimi niachie comment yako kuhusu hiki kitu ambacho umeona kimetokea. Mama wa watu amelia, amepewa pole, amefanyaje, lakini bado kuna wajanja mtaani wa mjini, pengine watu wakawa wamesafiri kutoka Dar kuelekea eneo hilo la mto Wami kulitoa. Lakini pengine mimi naweza nikasema kitu kwamba walishindwa hata kumpa msaada wa kulitoa gari hilo siku hiyo hiyo, kama ilikuwa inawezekana kwamba watu wajitolee wamsaidie kulitoa gari hilo siku hiyo hiyo, mbali na watu walikuwa wanampigia simu wanampa pole. Lakini ndio hivyo, wanashukuru ukisha kwenda, pengine na yeye angefariki, mambo labda yangekuwa mengine, lakini ndo kama hivyo. Tunazidi kukupa taarifa zaidi na picha ndo kama hivyo ulivyoona gari lilivyo scraper. Haya yote ni ndani ya Focus Digital. Endelea kuwa pamoja nasi ili upate taarifa zaidi.
If it's your first time visiting our YouTube channel Focus Digital, consider subscribing so that you won't miss other life-changing videos like this. We love you. Let's proceed.